Tumeamua kama wizara kuunda timu ya uchunguzi. Timu hii ya uchunguzi itaongozwa na TAKUKURU, lakini timu hii ya uchunguzi itaunganisha vyombo vyote vya uchunguzi vya nchi hii vinavyojulikana. Kwa hiyo timu hii tumeiunda na itaanza kazi mara moja kufanya uchunguzi juu ya hawa wote 183 tuliowasimamisha. Tumewasimamisha kwa sababu wameonekana kwenye mfumo wakiondoa tarakimu ambazo zilikuwa zinawahusisha wenye viwanja na madeni yao, na tarakimu hizi zimeondoshwa kana kwamba wamelipa. Lakini tulipoangalia upande wa pili, fedha nyingine hazikulipwa, lakini nyingine zimelipwa kidogo. Kwa mashaka hayo ndio maana tumeunda hiyo timu ambayo itaanza kazi mara moja chini ya TAKUKURU. Tunataka timu hiyo katibu mkuu ataiunda, ambayo itashirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini wakiwepo wataalamu wa IT wa Wizara ya Ardhi na Ofisi ya Kamishna na wataalamu wa GPG wa Wizara ya Fedha. Kazi hiyo ikikamilika, pamoja na mambo mengine, tunataka wapitie mfumo wetu kama ni kamilifu, lakini pia wapitie taarifa zote ambazo hawa watu wamejihusisha, na kwa sababu taarifa hii iliyotufanya tuwasimamishe ni ya miezi 6 tu, sasa wapitie kuanzia 2016 wakati ambapo sisi wizara tulianza kutumia mfumo wa GPG kupokelea fedha za serikali, wakati mfumo huu wa serikali wa kupokea mapato wa GPG ulipoanza. Haya tuliyoyagundua na kuwatangaza ni waliofanya tuliowaona kwa kipindi cha miezi 6 tu ya mwaka huu. Lakini tunataka warudi nyuma hii timu ya uchunguzi kuanzia mahali ambapo sisi kama wizara tulikuwa tumeshajiunga na mfumo wa upokeaji wa mapato wa GPG wa serikali mwaka 2016. Wote ambao wataonekana walijihusisha na mchezo huu kwa miaka hii yote mitatu, nao watachukuliwa hatua. Kwa kipindi kirefu kumekuwa na mchezo huo, ukiacha uonevu wa kawaida ambao ulikuwa unaendelea, maumivu ya watu. Watu wamekuwa wanamilikishwa watu watatu kiwanja kimoja na utapeli mwingi wa kushirikiana na matapeli wa nje, lakini kumekuwa na hisia za hujuma za mapato ya serikali. Wananchi ambao sasa wanatakiwa kulipa kodi na washauri, ulipaji wa kodi umerahisishwa. Huhitaji kwenda kwa afisa wa ardhi ukapatane naye mezani umuulize kwamba unadaiwa kiasi gani, nadaiwa kiasi gani, kwa sababu hapo ndipo panapoanzia wizi. Wananchi wanakwenda kwa maafisa ardhi kuwauliza tunadaiwa shilingi ngapi. Afisa ardhi akiona deni kubwa anakuambia unadaiwa milioni 30. Mnapatana kwamba bwana, mimi sina, nikulipe shilingi milioni 3. Ukimlipa milioni 3, ukimpa mkononi na zenyewe haziingizi kwenye mfumo, ingawa deni lako anakufutia. Sasa baadhi ya wengine hawakuingiza hata zile fedha ambazo nyinyi mmepatana nazo wale wenye viwanja, na kwenye mfumo kaondoa deni zima. Kwa hiyo hapa tumewasimamisha watu 184. Lakini nataka niwaambie na wale wamilikaji wanaofikiri wamefutiwa madeni yao, nao hawapo salama. Wale ambao wanafikiri madeni yao yamefutwa kwa utaratibu huu hawako salama, kwa sababu nao watahusika. Nao wamehusika katika kuibia serikali. Umefanya makusudi kupatana na afisa ardhi, kupunguziwa deni na kumpa bila risiti, halafu hukushtuka kuona kwamba deni lako kubwa limefutwa kwenye mfumo na hudaiwi tena. Huo ni wizi wa makusudi. Kwa hiyo hapa tumedili na watendaji, lakini nataka niwaambie watu wote ambao wanafikiri ni wajanja huko wenye viwanja vyao, ambao wanafikiri pengine madeni yao yamefutwa kwa namna hii, hayajafutwa na hawapo salama. Huyu mtu anayemiliki ardhi hii tangu mwaka 2002 amepunguziwa ardhi yake kwenye hati ina square mita 20,234. Hizi ndo square mita. Hii ilikuwa Mbeya Hotel, aliuziwa na serikali. Amepewa hati ya viwanja viwili vyenye square mita 20,234, lakini kwenye mfumo analipia kodi square mita 502 tangu 2002. Sasa Hati yake anayomiliki ni square mita 20,234. Lakini kwenye mfumo wa kodi amepatana na huyu kijana afisa ardhi, amemuingizia kwenye mfumo wa kodi kwamba kiwanja chake kina square mita 502. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuanzia mwaka 2002 amekuwa analipa kodi ya ardhi kwa square mita 500, sio 20,000. Hizi kwa kiwanja hiki alitakiwa kulipa shilingi alizokuwa anatakiwa kulipa kwa mwaka ni shilingi milioni 6. Huyu wa Mbeya Hotel alitakiwa kulipa shilingi 6,373,804 na senti 50, lakini badala yake wanamtoza shilingi 63,252 tangu mwaka 2002.